Truth Media, ikiwa leo ni Ijumaa ya Aprili 11 mwaka ni 2025, siku tulivu kabisa, na kama kawaida leo hii nimetembelea kijiwe changu pendwa cha hapa kutoka Temeke Mwembe Yanga, na mbele yangu nipo na ndugu yangu shabiki la Yanga kabisa Mohamed Makawila. Na kubwa zaidi wiki hii imekuwa furaha kwa soka la Tanzania baada ya Simba Sports Club kutinga katika hatua ya nusu fainali baada ya miaka takribani ya 30 na kitu hivi, imetinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, lakini inaenda kukutana na Stellenbosch kutoka pale Afrika Kusini. Lakini jingine kubwa zaidi, Dar es Salaam Young Africans wanazidi kujikita kileleni sasa wakitimiza alama 67 baada ya jana usiku katika dimba la Azam Complex pale Chamazi kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Makawila, kwema kaka?
Kwema ndugu yangu, nashukuru Mungu baada ya kimya kirefu tumekutana tena, ni jambo la kushukuru.
Mzima kabisa? Tuanze kwanza na mchezo wako wa jana, Young Africans aliocheza dhidi ya Azam FC. Azam FC shida nini? Maana mechi ya kwanza katika dimba lile la Azam Complex aliweza kuibuka na goli moja, ushindi wa goli 1-0, goli la Sila, Jibril Sila, lakini jana ameweza kufungwa goli 2-1. Shida ilikuwa wapi? Kipindi cha kwanza Azam alipotea kabisa.
Bana, nafikiri Yanga jana walikuwa na malengo ya kutaka pointi 3 kwa hesabu zao zilivyokaa, na umeona. Na nafikiri ndio kitu ambacho kimeenda kupambaniwa jana, na mchezo wenyewe wote kwa ujumla ukiangalia unaona Yanga alikuwa na deserve kushinda zaidi ya mabao 3 au 4. Kwa kipindi cha kwanza nafasi nyingi zimetengenezwa, ni hivyo tu. Nafasi ukiangalia nafasi nyingi ambazo Yanga amezitengeneza, golikipa Azam jana aliamka vizuri sana. Alifanya save nyingi sana kwenye kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili. Kwa hiyo kwanza mimi nimpongeze golikipa Azam, alifanya kazi kubwa sana jana. Mechi haikuwa rahisi upande wao, walipoteza umakini kwenye kipindi cha kwanza, hasa kwenye eneo la midfield. Yanga ukiachia eneo la midfield, maana yake unakaribisha, ni kama unakaribisha msiba nyumbani kwako, lazima turubai lifungwe tu. Kwa hiyo ndio kilichotokea jana, kuiacha Yanga hiyo enjoy kwenye eneo la midfield imegharimu Azam, imefanya Yanga ametengeneza nafasi nyingi, attempt nyingi, on target nyingi. Kwa hiyo michezo yenyewe kwenye mahesabu, kuanzia kwenye pasi kuja kwenye mashambu kutengeneza nafasi, ukija kwenye position, yani Yanga wanaonekana ni timu ambayo ilimiliki mpira asilimia kubwa na vitu vingi ilizidi Azam. Kwa hiyo ilideserve kupata ushindi na ndio kilichoenda kutokea.
Makawila, kwa baadhi ya wachezaji wa Azam kucheza nafasi ambazo si zao, namba sio sahihi ambazo wamezoea kuzicheza, inaweza ikawa ni sababu ya wao jana kupoteza, ikiwemo kama Meza amezoea kucheza namba 6, lakini jana tumeona akirudishwa center half pale.
Mimi Azam toka alivyoondoka Yusuf Dabo msimuni nilikuwa najua kabisa kama Azam lazima arudi miguu miwili nyuma kwenye kile alichokifanya msimu mwaka jana, kwa sababu mwalimu aliyomuondoa ndio mwalimu ambaye alitakiwa aje kushindana na Simba na Yanga. Yaani kumuondoa mwalimu kumleta huyu, amekuja tena mwalimu ambaye ligi haijui, viwanja vya mikoani hazijui. Azam hajawa hapa alipokuwa kwa ajili ya Simba na Yanga Salum. Kwa sababu Azam amekusanya pointi ngapi kwa Yanga na Simba? Ni pointi 4. Simba amekusanya pointi ngapi kwenye Yanga na Azam? Pointi 4, sio? Yanga amekusanya pointi ngapi kwenye Simba na Azam? Pointi 6. Kwa hiyo hayuko mbali, lakini mwangalie Simba yuko wapi. Kwa hiyo hapa alikokuwa Azam leo sio kwa sababu ya hizi mechi za Simba za Yanga na Simba. Azam amekuwa hapa kwa sababu ya kupoteza alama kwenye michezo mingi ambayo amecheza nje ya Dar es Salaam. Amepoteza nafasi nyingi, pointi nyingi sana. Na kiuhalisia maana yake hizi mechi tatu hazitoi bingwa hizi. Unaweza ukafanya vibaya kwenye mechi hizi, lakini ukifanya vizuri kwenye michezo mingine ambayo unakutana na watu ambao wako chini yako au timu za level ya katikati, unakuwa tu nafasi nzuri. Na hiko ndio ambacho Yusuf Dabo alifanya mwaka jana. Alikusanya alama nyingi kwenye viwanja vya ugenini, hata alipokuja kupoteza mchezo wa Yanga, alipokuja kupoteza mchezo wa Simba, akawa tayari ipo kwenye sehemu ambayo Simba wameshindwa kufikia alama, wameshindwa kufikia sehemu ambayo nafikiri walitai kwenye pointi, kwenye mabao, yeye akawa yuko juu na akashika nafasi ya pili. Kwa hiyo kumuondoa mwalimu yule ilikuwa tayari ni tatizo. Na ndio unaona kinachowatafuna Azam sasa hivi. Kuitengeneza tena Azam kutokea hapa, mimi naona itakuwa ni jambo gumu. Mimi nafikiri nimsishe Yusuf kama ana lengo la kuipeleka Azam kwenye mafanikio. Maana yake ametengeneza timu. Umetengeneza timu lakini mpira sio kwako wewe Yusuf Bakhresa. Mpira ni wa mashabiki na watu wengine na wadau wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu Azam tumevutiwa nayo baada ya kuwepo. Kwa hiyo mtu akisema bwana Simba na Yanga alikuwepo kabla Azam, wewe unawezaje kupenda Azam? Kila mtu yeye jambo, kuna wakati unaweza kupenda kitu kilichokuja baada. Na ndio maana hata kwenye hizi imani, kabla hizi imani watu walikuwa wanaabudia mpaka mistimu. Lakini zilivyokuja imani swali acha. Kwa hiyo inawezekana tu kuna watu wanaamini Azam ni timu ambayo imejengwa kwenye misingi ya mpira. Lakini kwenye mazingira haya ya kubadilisha walimu kila mwaka, mwalimu tayari shajua timu anafanya vizuri na muondoa, inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo michezo, yani point ambazo Azam wanazo, nafikiri sababu ilikuwa ni pale pale kumuondoa Yusuf Dabo kwenye timing mbaya kabisa ambayo tayari mwalimu Dabo alikuwa kama anavyoona Yanga kwenye Champions League kumuondoa Gamondi, ndio hivyo hivyo ambavyo Azam anatafuna msimu kwenye kumuondoa Yusuf Dabo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama Sheikh Yusuf anahitaji Azam ifanye vizuri, kwa sababu mwanzo alikuwa anatokana na mashabiki sisi ambao kidogo mara nyingi huwa tunaonekana kama tunavutiwa na Azam wakati tuna timu zetu, tukaamba sisi machawa. Lakini sasa hivi anatokana hata yeye Na inaonekana yeye sio tajiri kwa sababu timu ya Yusuf Bakhresa sasa hivi anatokana yeye tena. Sio kina Zaka wala sio kina wala sio kina Popat. Sasa hivi anatokana mpaka yeye inaonekana hamna tajiri mule sasa. Hamna tajiri, mtu anatoa bilioni karibu 200. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo wa jana Azam alistahili kupoteza kwa jinsi alivyocheza, lakini Azam kuwa pale alipo sio kwa sababu ya mchezo wa jana wala ni sababu ya michezo mingine mingi ambayo alipoteza nje ya Dar es Salaam. Kabla ya mchezo wa jana Azam akatoka kufungwa na Singida. Kwa hiyo nafikiri Azam ungejitengeneza kwenye mazingira ya kutafuta point kwanza kwenye timu nyingi za mikoani ambazo ndio zinashikilia alama nyingi kuliko hizi timu mbili.
Makawila, na shuhudia Azam katika Champions League imeweza kutolewa mapema kabisa, ilitolewa dhidi ya APR. Lakini imekuja katika kombe letu hili la shirikisho ambalo ni CRDB Confederation Cup, wameweza kutolewa na Mbeya City katika wameshindwa kutinga katika hatua ya robo finali. Lakini katika mechi mbili hapa za karibuni, Singida Black Stars na jana dhidi ya Young Africans wameweza kupoteza alama. Nafasi wakati wanatolewa na APR Champions League, Dabo aliondolewa. Sasa hivi nafasi ya Rachid Taoussi unaiona msimu ujao kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Azam?
Mimi nachomsihi tajiri kwamba amwache mwalimu amalize mpaka mwisho. Amwache amalize msimu. Lakini kwa msimu unaokuja, kwa jinsi nilivyoangalia mbinu zake na Azam inachohitaji, mimi nafikiri long timing ilikuwa ni kumuondoa Dabo Salum. Huyu mwalimu wa simuone kama akiendelea kubaki Azam. Azam atakuwa atafute mwalimu mwingine ambaye anaweza soka la ukanda kwetu. Mwalimu ameshinda tayari. Yaani Azam hata kama ndo kuna matatizo mengi ya nje ya uwanja ya nini, lakini sio mazingira kama haya. Yaani unatolewa na Mbeya City unakuja unafunga michezo miwili kwenye ligi. Azam hatujazoea hivi. Hata kama anakustruggle kwake, lakini imerudi miguu miwili nyuma kuelekea kule ambako alikuwa anakuhitaji. Kwa hiyo mimi nimsishe Yusuf atafute mwalimu mwingine. Na usajili Azam wanachaji wazuri sana. Maeneo ya kuongeza ni machache sana. Wala sio ya kufumua timu kwa hiyo wachezaji lundo. Mimi nafikiri, mimi maoni yangu anaweza kawa kwa upande wa Azam, mimi naona hilo ndio linastahili kufanyika. Sheikh Yusuf akae na benchi la ufundi, aangalie kama uwezekano wa kubakia na huyu mwalimu, lakini kwa mimi naona mwalimu huyu mbinu zake zimefeli kwenye soka letu la Tanzania. Wanatakiwa atafute mwalimu mwingine mwenye kalba ya Yusuf Dabo. Yule mwalimu mzuri sana. Naona anaacha hapa anaenda kuchukua na CV. Ni bonge moja la mwalimu Salum. Mimi nilisikitika sana mwalimu kuondoka na sikujua sababu ni nini. Kwa hiyo mambo mengine yanakuwa ni mambo ya management, sisi mashabiki huko nje hatujui. Kwa hiyo mimi maoni yangu kwa Azam, mwakani atafute mwalimu na watafute point kwenye viwanja vya mikoa, kwenye timu za nje ya Simba na Yanga, maana huko ndo kwenye ubingwa. Na huko Simba na Yanga ndo nakochukulia ubingwa huko. Kwa sababu wao mechi za ushindani wanacheza chache, mara nyingi wanaponyeza penyeza vocha. Wewe unajua mpira wetu Salum bwana. Mpira Simba na Yanga unajua kwenye mechi 20, mechi 15, 16 mechi za ushindani zinaweza kuwa 10. Hizi zingine hizi 30, 20 na mikate tu.
Makawila, lakini jana kuna sintofahamu, baadhi ya mashabiki wameonekana kulalamika na kuchukizwa kitendo cha wale kamati ya tuzo kutoa tuzo ya man of the match kwa Prince Mpumelelo Dube, na wengi wakisema kuwa golikipa wa Azam FC Foba kijana yule alistahili kuwa man of the match. Kwako wewe una maoni gani?
Hawezi kuruhusu goli mbili afu kama man of the match. Tanzania kuna mashabiki wengine wao majumbe ndio. Yaani man of the match ya jana alikuwa na at least ungeniambia Pacome alistahili kupata kuliko kuniambia tena sasa Foba anapoa kwa kitu gani sasa? Umeruhusu kamba mbili.
Maana save alizozifanya, maana kuna save kama 3 4.
Goalkeeper hajawahi kwa, hakuna goalkeeper bora duniani anapatikana kwa save nyingi. Goalkeeper bora anachaguliwa kwa clean sheet. Kwa hiyo ukipoteza clean sheet kwenye mchezo maana yake hujafanya vizuri. Hasa jana utasema jana Djigui Diarra kafanya vizuri jana. Hana clean sheet. Yaani ukikosa clean sheet maana yake umekosa point ya kufanya kwenda kwa kipa bora. Si ndio maana yake hiyo? Kwani mwaka jana yule kipa wa Coast na Matampi na Diarra alikuwa na save nyingi ne. Mbona alipoa yule kipa bora akupoa Diarra kwa sababu ana save nyingi? Wao wanaangalia save kwenye kipa bora au wanaangalia clean sheet? Kama wanaangalia clean sheet yule kafunga goli mbili hakustahili kwa mchezaji bora. Huwezi kuruhusu. Kwa hiyo kutoka siku si kama kipa ka save 7 alafu kafunga magoli 5 tumpe man of the match. Kwa sababu ka save 7. Hizo ni sababu za ovyo bwana. Golikipa hizo kwa man of the match wakati karuhusu chuma mbili zimeenda upande wake.
Makawila umemtaja hapo Diarra, lakini unaona kila baada ya mechi amekaa mechi takriban 3 hapa amepata clean sheet, lakini mechi ya 4 hii dhidi ya Azam FC ameendelea na muendelezo wake wa kupoteza clean sheet. Shida ya Diarra ni nini na mnamuona kuwa golikipa bora msimu huu?
Bado nafasi ya kwa kipa bora ipo kwa sababu michezo si bado ipo. Na ukiangalia yeye na anaongoza clean sheet gap sio kubwa sana. Kwa hiyo hicho kinawezekana. Mimi naamini kupitia uwezo wake, lakini unavyozungumza Azam Salum nao ujue kabisa unazungumza moja kati ya timu bora sana kwenye nchi hii. Kwa performance ya uwanjani Azam ni moja kati ya timu bora sana. Kwa hiyo mimi sioni, yani kupata tu ushindi yenyewe ni jambo la kushukuru. Azam sio timu ya kuibeza namna hiyo. Hasa inapokuja michezo hii mikubwa, Azam amekuwa ni timu ambayo ina surprise sana. Kwa hiyo hata mechi ya jana uliona dakika 10 za mwisho uliona Azam jinsi walivyokuwa wana press kutafuta goli. Kwa hiyo ni moja kati ya timu nzuri. Kwa bado unamuona Diarra ni golikipa ambaye yupo kwenye kiwango bora, isipokuwa tu anaweza kuwa unajua wakati mwingine mpira una mambo mengi.
Unaweza tu kuwa kichwani kuna vitu unavyowaza ukashangaa kwenye mechi 3 4 unacheza vibaya. Kwa hiyo klasi yake Diarra haiwezi kuondolewa kwenye michezo mmoja miwili au mitatu. Bado tunajua, tunaamini Diarra ni kipa bora ambaye kashafanya mambo makubwa ndani ya Tanzania na bara la Afrika. Kwa hiyo ukizungumza makipa ambao wameshafika hata kwenye level za top 5 Afrika, Diarra ameshaingia mpaka kwenye top 3 hapa golikipa bora Afrika kugombania tuzo. Kwa hiyo huwezi kumbeza golikipa kama huyo. Ni golikipa mzuri ambaye kashafanya makubwa na tunaamini kupitia uwezo wake. Labda ni nyakati tu ambazo zinapita ambazo kila mchezaji anaweza kumpitia kwenye mchezo wa mpira, ni kawaida tu.
Makawila, kabla ya mechi ya Young Africans na Azam jana juzi ilichezwa mechi katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya kombe la shirikisho, Simba Sports Club wakiwakaribisha Al Masry kutoka pale Misri, na dakika 90 zilitamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, wakaenda kwenye mkwaju wa penalti ikatoka 4-1. Simba imetinga nusu finali baada ya miaka mingi. Kwako wewe maoni yako ni yapi?
Mimi nafikiri ni hatua kwao, kwa sababu alikaa muda mrefu sana hapo na ilifikia hatua sasa mpaka amekosa kujiamini kwenye kucheza michezo hii kuelekea nusu finali. Kwa hiyo inaweza ikafanya sasa wawe na confidence wakati mwingine, msimu mwingine wakishiriki, maana yake wakifika robo pressure itakuwa itashuka kidogo, wataamini kwa tunaweza kufanya kwa sababu tumeshawahi kufanya. Unajua kuamini kitu unaweza wakati hujafanya inakuwa ni ngumu, tofauti na mtu ambaye kisha anaamini kwa yani ameshafanya alafu anaamini kwa nitafanya na kwa ni rahisi, kwa sababu njia tayari unakoshaziijua. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kama mwanga kwao, wamefanya vizuri kufika kwenye sehemu hii, na ninaamini wanao uwezo wa kuchanga kata zao hapa na kusogea hatua inayofuata zaidi kwa uwezo wa timu yao na timu ambazo zipo kwenye Confederation sasa hivi. Kwa hiyo nafasi waliyopata ni mzuri na wana uwezo wa kuitumia nafasi hii ili kutafuta nafasi ya kusonga mbele zaidi. Sio dhambi, kwa sababu mashindano hayo zipo timu nyingi ambazo zimefika msimu huo na zikafika mpaka finali na nyingine kuchukua hata ubingwa. Kwa hiyo wanao nafasi ya kuendelea kufanya vizuri, sio tu kwa sababu amefika robo hapa na amefanya masikukuu ya kupika mpaka mapilau manini.
Kwamba mpika hadi pilau?
So Mwarabu alitangaza pilau hapa. Sasa sijui kama alipika au baadaye akili zilirudia aliona ya kumbe nusu hatua ya kawaida tu kwenye Confederation. Sijajua, lakini alitangaza bana Mwarabu pilau ulipika, maana alitangaza atapika pilau ndugu yangu. Na mimi sikosa pilau lenyewe lilikuwa la Lombaya, alikuwa na familia yake. Sasa nikajua pilau atalipika, labda ananiambia tutatuletea mbuzi. Sasa akashangaa tena robo timu inaingia iko kwenye renki za CAF iko nafasi ya 5 sio ya 6.
Hata jogoo hajaonekana.
Inazungumzia kuchinja mbuzi kwa sababu kufika Confederation robo. Ndio unaona kama soka letu ni bado sana Salumu. Soka letu lina mashabiki ambao wanapenda mpira, lakini kiuhalisia mpira wetu wa Tanzania ni bado. Tuna safari ndefu sana ya kufika kule ambako mashabiki tunadhani kwamba ni rahisi kufika.
Lakini baada ya kutinga katika hatua ya nusu finali wanaonekana kupanda katika renki zile za timu bora Afrika. Japo sio takwimu sahihi za CAF zilizotolewa, wanaonekana kupanda nafasi ya nne.
Mimi nashukuru umeongea, alafu kuna kitu umekiweka hapo kwamba yani umesema sio kitu sahihi. Yani ukiangalia timu ambazo zimeingia nusu finali kwenye Champions League msimu huu, alafu Simba kuna jarida hili limetoa Simba ni timu ya 4 kwenye ubora Afrika kwa sababu imefika nusu ya Confederation Cup. Hizo ni takwimu za Ghana hapo. Zinatoka Ghana, South Africa. Kuna waandishi wa habari wajanja wajanja. Unajua wale wenzetu si shule. Tofauti na waandishi wa habari wetu hapa wengi shule zao ni ndogo sana. Waandishi wa habari wajanja wajanja ambao wanatengeneza majarida haya ya kutoa takwimu na wanaenda kwa sajili, na wao wanaruhusiwa kutoa kwa sababu vitu si kusajili Salumu, kwa sababu hawa mashirika ya takwimu ni kwenda kwa sajili tu. Hata wakafu unaona anachokiweka pale ni kitu ambacho kuna majarida yanakusanya, wao ndio wanaletea. Kwa hiyo wao wamechagua majarida kadhaa kuingia nao mikataba na kuwapa kazi ya kufanya hizo kazi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo takwimu hata wewe mwenyewe nikwambia Salumu, timu taja timu 4 bora Afrika, Simba hawezi kuitaja. Kwa hiyo hivi ni vitu vidogo tu ambavyo havihitaji hata kugoogle au kufanya nini. Yaani wewe unafuatilia mpira, sio bana? Unajua yani wewe Express ya chini Simba juu amefanya. Yaani tutoe mfano tuweke Express chini Simba juu. Yaani inawezekanaje yani? Wewe unaweza kufanya hivyo, yani uambie sasa hebu taja timu 4 bora Afrika, Simba anaweza kuiweka? Hata Mwarabu nikimuuliza hawezi kuiweka. Ni inafanya vizuri lakini bado kufika kwenye timu 4 bora Afrika. Sasa mtu hata hana hata kombe la kuku anakuja timu bora 4 Afrika.
Makawila, wakati mara mwisho tulipokuja hapa kuzungumza ulisifia sana Elie Mpanzu Kibe Sawala na ukasema kabisa unatamani Young Africans wamchukue kwa sababu ni mchezaji mzuri, na ukasema yeye ni zaidi ya Jonathan Ikangalombo. Lakini juzi alionekana katika mechi dhidi ya Al Masry aliweza kufunga goli moja huku akiteleza katika mechi ile, japo uwanja haukuwa rafiki. Kwako, kwa kiwango kile cha Elie Mpanzu unakionaje?
So sema uwanja ulikuwa na matope, sasa mbona unavunga vunga?
Haukuwa rafiki.
Ulikuwa na matope, hakuwa rafiki vipi bwana? Uwanja ulikuwa na matope, ulikuwa ni kama bwawa la kufikia kambale. Yaani kama vile maji kwenye bwawa maji yamekauka, kambale sasa ameingia kwenye tope chini. Ndio uwanja ulivyokuwa. Sasa tuseme bwana tunaficha nini? Yes, Mpanzu ni mchezaji mzuri na ameendelea kuzidisha hilo. Level ya mashindano ambayo Simba anashiriki, nafikiri Ni level ambayo yeye inamfaa kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, anasaidia Simba, ni moja kati ya usajili bora wamefanya msimu huu. Yes, kuna Mpanzu, Pimpin Kamara, usio kasahau. Yes, yani ukiongelea Simba kwenye nusu finali ukimwacha Pimpin Kamara atakuwa ni dhambi kubwa sana ya mchezo wa mpira. Maana amefanya mambo mengi ambayo ukiunganisha wachezaji waliotoa mchango kwenye Simba mpaka kufika hapa, yeye anaweza kabeba hata 60% peke yake, afu 40 akagawana nao wengine. Amefanya vitu vikubwa vingi sana. Hata mechi ya juzi yenyewe anafanya save mbili ambazo zinafanya Al Masry asipate goli. Simba anafunga goli mbili, anasawazisha, wanakwenda kwenye penalty na save penalty mbili, Simba anakwenda nusu finali. Ukiacha hapo mechi ya Al Tripoli, sio, anafanya save kwenye dakika ya 89 kwa sio 90 ya Mabululu ambayo anafanya matokeo kwa goli 2-1, sio 3-1, Simba anafuzu.
Ya Mabululu.
Sio, kwa hiyo amefanya mambo makubwa mengi kwenye msimu na amefanya vizuri kwenye Confederation. Ni moja kati ya wachezaji ambao amefanya vizuri. Yes, Mpanzu amechangia, hata Kibu Denis amechangia kwenye hatua za makundi. Kwenye hizi mechi za mtoano hizi mbili ambazo Simba amecheza, Mpanzu kafanya vizuri na Simba amefanikiwa kuingia robo. Nafikiri ni kupongeza timu mzima, lakini ukitaka kumchagua mchezaji mmoja, upande wangu mimi itakuwa ni Kamara ambaye amefanya vizuri kuliko wengine wote msimu huu.
Makawila, hapo umemtaja Kamara, tunamalizia. Lakini msimu huu umesema amefanya vizuri na hata katika hatua ya nusu finali Simba Sports Club waliofika 60% unampa yeye, 40 unawapa wengine wagawane. Lakini Kamara huyo huyo msimu huu anashindanishwa sana na Diarra. Kwako wewe, Kamara na Diarra kwa msimu huu nani bora?
Kwenye ligi maana yake tutasubiria mpaka mashindano yaishe. Kwa sababu
Yaani ukijumlisha mashindano yote waliocheza mpaka sasa hivi na jinsi ulivyoona msimu huu.
level ambayo Kamara anashiriki, Diarra hana sifa hiyo ya kushiriki. Sababu Diarra si ashiriki Champions League she. Timu ya Diarra ni bingwa nchi. Mashindano anashiriki Diarra, robo yake ni sawa sawa na finali ya Confederation. Makundi yake ni sawa sawa na nusu ya Confederation. Kwa hiyo huwezi kufanana, ni level tofauti. Na ndio maana unakuta hata zawadi ya bingwa anapata kwenye Confederation, huku Champions League unaweza kupata nusu tu. Kwa hiyo ndio kuna tofauti hapo. Kwa hiyo huwezi kufananisha ya mtu anashiriki ligi daraja ya kwanza ukamcompare na mtu ambaye alishiriki ligi kuu. Yaani takwimu za mtu alishiriki ligi kuu zitafananishwa na watu walioshiriki ligi kuu. Takwimu za mtu ambaye anashiriki ligi daraja ya kwanza zitafananishwa na watu ambao wanashiriki ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo ukimcompare leo Diarra ukataka kumfananisha na Kamara kwenye level za Afrika, utakuwa unamkosaje Djigui Diarra, kwa sababu Diarra mashindano aliyoshiriki ni ya level ya juu ya Afrika, Kamara yuko mashindano ya chini ambayo Kamara sasa mchukue kipa Al Masry mfananishe naye, mchukue
Lakini Makawila, hebu nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Diarra anaingia katika zile tuzo za golikipa bora, ni Yanga walicheza fainali ya kombe la shirikisho. Lakini Diarra aliwekwa golikipa bora kuwania tuzo ile akiwa na Williams ambaye yeye alikuwa Champions League katika michuano ile.
Sijakuelewa sana mama yako nini. Nimekwambia wewe umeuliza msimu huu kati ya Diarra na Kamara.
Kwa sababu unasema hivi, mashindano anayocheza Diarra na mashindano aliyocheza Kamara sasa hivi anayocheza na Diarra aliyocheza ni tofauti. Diarra alikuwa Champions League, Kamara ni shirikisho. Nikakwambia hata ukiangalia msimu ule wakati Young Africans anafika fainali, Diarra aliingia katika tuzo za golikipa bora akiwa katika kombe la shirikisho, ametoka kucheza fainali, lakini Williams alikuwa katika Champions League.
Mimi nataka nikuulize swali hapo. Una kumbukumbu mwaka gani wa mwisho kuona mchezaji bora anatoka kwenye Confederation au kipa bora anatoka kwenye Confederation? Una kumbukumbu hiyo? Ya mwaka wote mchezaji bora wa Afrika wa ndani timu yake ilikuwa inashiriki Confederation akawa mchezaji bora. Au mchezaji kipa bora timu yake inakuwa Confederation akawa kipa bora. Una kumbukumbu hiyo?
Hamna, lakini wanaingia katika tuzo hizo.
Sasa yani kinachofanyika maana yake Salumu, level ya nusu finali inaingia timu ngapi?
Nusu fainali zinaingia timu nne.
Timu nne. Diarra alifika hatua gani ya mashindano ya Afrika?
Ipi, Champions League au shirikisho?
Kwenye shirikisho
Shirikisho alifika katika fainali.
finali. Maana yake zilizotoka watu wa mwisho ambao kwa level nimekwambia, level ya nusu nilikwambia ba level ya finali ya Confederation ni sawa sawa na sawa sawa na hatua gani ya Champions League?
Ulisema robo fainali ya Champions League sasa na fainali ya
Sawa sawa na finali tu. Kwa udhani yani. Kwa hiyo makipa wale wanne waliokuwa wanashiriki nusu finali baada ya kutoka akabakia makipa hawa wawili, sio? Katika hao makipa wawili Diarra akaja kuingia kwenye namba ngapi? Ambaye alitoka mashindano gani, finali ya mashindano gani?
kombe la shirikisho.
Kwa shirikisho. Lakini wale wa Champions League wawili walikuwa juu, walikuwa chini ya Diarra.
Williams alikuwa juu
Kwa nini alikuwa juu Williams? Kwa sababu msimu ule bwana, msimu ule Williams na Diarra, Diarra alifanya vizuri kuliko Williams kwa kulinganisha kama Salumu, subiri Salumu, twende kwa fact.
kwa kiwango alichokionyesha. Makawila bwana. Makawila bwana, Makawila.
Twende kwa fact.
Kweli Williams alikuwa chini ya Diarra kweli?
Twende kwa fact. Nisikilize. Wewe unazungumza msimu, kuna msimu miwili. Kuna msimu miwili. Kuna msimu unaozungumza wewe ambao Mamelodi Sundowns ilifika wapi? Ilifika?
Nusu fainali.
Sawa, finali cheza timu gani na timu gani?
Fainali walicheza kama Ahli na Wydad kama sikosei.
Alikuwa na Ali.
Na Wydad.
Sasa nakuuliza wewe, kutoka mashindano ya Afrika ameanza mpaka nusu finali ile, yule kipa wa South Africa alifanya makubwa kwenye michezo gani?
Kama ulifuatilia wewe unachanganya, unafananisha hii ya pili. Ya pili ndio William alifanya vizuri msimu wa pili ambapo alicheza mashindano ya Afrika. William alikuwa bora sana, South Africa alicheza vizuri.
Msimu wa pili, yani msimu ulioisha.
Ah, yani hujanielewa. Kwani mashindano
Nazungumzia msimu uliopita ule kwa sababu
ambao Confederation Diarra akacheza, William hakufanya vizuri msimu ule, lakini ukubwa wa mashindano ya Champions League ndio alimbeba mpaka Diarra akashika namba 5 kama sikosei.
ni misimu mitatu iliyopita. Kiacha msimu huu, msimu uliopita wa nyuma.
Huo msimu unasema Diarra alikuwa na 5, sio wa 3.
Lakini alifanya save nyingi sana.
Alikuwa ni wa 5 Diarra kwa msimu unasema yeye. Alikuwa ni kipa bora wa 5 Afrika.
Misimu mitatu iliyopita Makawila.
Diarra alikuwa wa 5 Salumu. Nitakutajia makipa wote hapa. Kipa wa Al Ahly aliingia. Aliingia Onana. Aliingia kipa South Africa. Akaingia na kipa wa Wydad, watano akajigwi Diarra kwenye tuzo hizo. Huwezi kutoka Confederation finali kwenda kufanana na watu wa Champions League bwana Salumu. Wewe unachanganya msimu huo unaozungumza wewe ni msimu ambao alifanyika mashindano ya Afrika. Ndio kipa South Africa akaja kwa kipa bora kabisa, sio namba 2 wala namba 3. Kwa kipa bora kabisa. Kazidi wote kazidi. Kamzidi Onana kazi wote kazidi. Lakini msimu unaosema wewe huo alikuwa Diarra alishia kwenye tano bora, tatu bora. Nakumbuka alikuwa na Mendy kama sikosei, kipa dada alikuwepo. Alikuwepo Mendy alikuwepo katika watatu, alikuwa kipa South Africa, alikuwa El Shaarawy pamoja na Mendy. Diarra kuingia wewe unachanganya misimu, huwezi kuisha Confederation ukafananisha na Champions League Salumu.
Kwani Diarra aliingia katika msimu gani labda?
Msimu ambao unasema wewe walioingia Diarra ambao ya msimu
Na Yanga alifika finali kombe la shirikisho msimu gani?
Yanga alifika finali msimu wa shirikisho si kabla ya kuingia robo ya Champions League.
Robo silifika msimu uliopita.
Ndio na msimu huo.
Msimu uliopita wa nyuma yake ndio msimu wa tatu yake, si ndio Yanga aliingia finali kombe la shirikisho?
Sasa ndio na Diarra alikuwa kipa namba 5, hajakuwa namba 3.
Ndio msimu huo tunaozungumza.
Ndio hajakuwa namba 5. Makipa kutoka kwenye makombe ya Afrika nusu finali wote walishiriki na alimzidi Diarra, walikuwa juu hao.
Diarra si aliingia katika tuzo?
Za ngapi?
Tunachozungumzia Diarra ni kuingia katika.
Kuingia kwenye tuzo maana yake ukisema hata mchezaji bora Afrika hata shirikisho anachukuliwa. Wanachukuliwa mpaka shirikisho. Wanataja wachezaji wengi sana, zaidi ya wachezaji 15 wanatajwa. Mimi nazungumza jambo la kuchukua. Yaani uwezekano wa kuchukua tuzo wa kipa bora Afrika upo kwa aliyefanya vizuri kwenye shirikisho, wakati kuna mtu ana ubingwa wa Champions League, uwezekano huo upo.
Kwa hiyo Makawila tunataka kusema hapa Pimpin Kamara uwezo wake bado kabisa kwa Diarra.
Yaani ni kipa mzuri anakwenda huko, lakini bado hajafika status ambayo Diarra ameweka kwenye soka la Afrika.
Makawila, mimi nikushukuru sana.
Yes, nashukuru.